Mwezi wa 5 mwaka huu 2018, familia ya kifalme nchini Uingereza ilitrend sana kutokana na ile ndoa maarufu kabisa iliyofanyika huko nchini Uingereza, ndoa ya Prince Harry ambaye alimuoa Marekani mwenye asili ya Kiafrika Meghan Markle. Ili trend sana duniani na ilirushwa na televisheni mbalimbali za kimataifa live. Ilikuwa ni moment ya kihistoria kwa falme ya Uingereza. Tukio jingine kubwa ambalo limefanyika Jumatatu hii huko nchini Uingereza katika familia hiyo ya kifalme ni kubatizwa kwa mtoto wa tatu wa Prince William, kakake na Harry, pamoja na Kate Middleton. So Prince Louis, mtoto wao wa tatu, amebatizwa Jumatatu hii, ana umri wa wiki 11, na hii ni stori kubwa sana sasa hivi nchini Uingereza. Familia ya kifalme popote wanapofanya, muda wote wanapofanya tukio kama hili, basi kwa huko huwa ni tukio kubwa sana kwa sababu familia hii inaheshimika sana. Lakini hata hivyo, Malkia Elizabeth hakuwepo katika kushuhudia kubatizwa kwa mtoto huyo kwa kile kilichodaiwa kuwa na ratiba zingine muhimu na sio sababu za kiafya, kwa sababu kama unavyojua ni mzee na asipotokea katika matukio muhimu kama haya, basi kuna kuwepo na maneno ya hapa na pale kwamba labda anaumwa na mambo kama hayo, lakini Ikulu imesema kwamba yuko vizuri, lakini ana ratiba zingine. Mtoto huyo kama nilivyosema ana umri wa wiki 11, amebatizwa mbele ya familia ya kifalme akiwemo Prince Harry na mkewe Meghan Markle pamoja na baba yao Prince Charles pamoja na mkewe Duchess of Cornwall. Walikuwepo pia watoto wengine wa Prince William ambao ni wa kike aitwa Princess Charlotte na Prince George kumwangalia mdogo wao huyo akibatizwa. Hii imekuwa ni kwa mara ya kwanza Jumatatu hii Duke na Duchess of Cambridge, kwa maana ya Prince William na Kate Middleton, kuonekana kwa pamoja wakiwa watano, yani familia yao, watoto watatu na wao baba na mama wakiwa pamoja. The whole family leo imeonekana kwa mara ya kwanza in public. Kwa hiyo ni tukio kubwa sana, kama nilivyosema kwamba matukio haya ya ubatizo, ndoa na mambo kama haya kwa Uingereza yakihusisha familia ya kifalme ni matukio makubwa sana na yanachukua headlines katika vyombo vyote vya habari vikubwa vya nchini humo. Subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.